Kwa ndio hicho tu. Kuchapa ya.
Umemzungumzia pia Alikiba. Unaona kuna kitu gani ambacho we unajifunza kutoka kwake?
Alikiba ni mtu ambaye naye amekuwa anafanya kazi zake vizuri katika muziki. Na pia naye ni mchapakazi sana. Naye nampenda. Ndio maana nimeona kwamba yuko poa sana.
Wakati unaandika hii Twende Nyumbani, unaingia studio kuimba, ulikuwa umeusikiliza wimbo wa Kiuchifu vizuri ule wa Mkungu wa Ndizi? Maana naona mwanzoni kama vile unashabiana sana.
Huo wimbo nishaiusikia lakini sikujua kwamba anafanya muziki kama ule. Ila unaweza ukajikuta tu, yani siku zote ukiwa umefocus kufanya kitu, unaweza ukajikuta tu kuna vitu umefanya afu labda vimeendana au ni muziki wa aina moja. Ya, kwa mimi nadhani ni beat ambayo ilinifanya niandike hiyo nyimbo. Kwa sababu nilikuwa nimefika pale studio, nimepewa beat ya aina hiyo.
Okay.
Doni, unaweza ukafanya kazi hapa, nikamwambia mimi nafanya. Kwa hiyo pia beat nadhani imechangia kuandika aina ya hiyo nyimbo.
Okay. Umefanya wapi?
Kaburu Records.
Okay. Producer nani?
Tony Drizzy.
Okay.
Yeah.
Namjua.
Hapana. Ndio nilikuwa nataka kumuuliza ametengeneza ngoma gani ambayo yani inajulikana.
Inajulikana.
Nadhani kwamba ngoma yangu hiyo ndio inayojulikana sasa hivi.
Okay, kwa hiyo yuko vizuri kama ndio anaanza pia, si haba.
Ya, ndo anaanza upcoming.
Sasa kama kuna msanii mwingine anakusikiliza, anatamani kuingia kwenye game bado, tukiachana nao ambao tayari wapo,
Yeah.
Mm.
anakusikia wewe hivi na umetoka na fresh vizuri, anataka kujua anatakiwa afanye nini ili afike angalau ulipofika wewe.
Yeah. Ya, kwanza cha kwanza anatakiwa amuombe Mungu wake. Cha pili anatakiwa ajitume. Asifiche kipaji chake, awe anaonyesha kwa watu, kwa sababu watu wanakuwa na vitu ambavyo mtu anaweza kumshauri na akafika stage fulani. Ya, kujituma, kingine heshima. Kumheshimu kila mtu. Yaani inatakiwa umheshimu kila mtu kwa sababu huwezi ukamjua ambaye mtu anaweza kukusaidia. Ya, mimi nadhani ndio vikubwa hivyo ambavyo vinaweza vikamfikisha au vikamnyanyua upcoming yoyote.
Kijana miaka 19 sasa hivi unatakiwa uwe shule au uko una kitu gani unafanya tofauti na muziki?
Niko chuo.
Uko chuo.
Ya.
Na unahisi uko sawa kuchanganya muziki na masomo?
Mimi nahisi niko sawa tu.
Unafanya vizuri.
Nafanya vizuri kwa
Utahakikishaje?
ndio kama hivi naendelea vizuri.
Lakini wapo wengi sana wa design yako, anaweza muziki akishaona mambo mazuri na chuo sijui shule anaachilia.
Amna, mimi nadhani niko muziki nimeanza kitambo kidogo, wakati pia nasoma shule. Kwa hiyo ni kama nimeweza kufika hapa na sasa niko chuo, kwa hiyo hamna kitakachoshindikana mbele.
Vijana wengi wa saizi yenu mnafikiri mkisubiri muziki mpaka mtakapomaliza kwanza mambo ya muhimu itakuwaje?
Mimi naona kama unaweza kufanya muziki hapo ikafika wakati umezeeka. Sasa unakuwa unafanya nini?
We
Mbona wapo wazee ambao wanafanya muziki bwana, kina nani?
wakina King Kiki vipi?
Kina King Kiki, mbona wanafanya muziki na wamezeeka? Hmm?
Hamna, inakuwa haipendezi kwa sababu ukiwa
Hayo inategemea na staili.
bado kijana akili inakuwa inacheza sana, yani uandishi unakuwa poa, umeona?
Lakini mbona hawa wazee hawa ambao unasema sijui nini, ukisikiliza nyimbo zao na tungo ambazo utunzi wao na vijana wa sasa hivi ambao mnasema akili zinachangamka tofauti. Yaani wimbo ambao ameutunga labda hawa Msondo ni wimbo ambao una ujumbe, unaelimisha, unamgusa kila mtu, lakini mara nyingi sana tunakuwa tunalalamikia nyie vijana wa sasa hivi kwa sababu nyimbo zinakuwa zina ujumbe.
Mapenzi tu.
Mnachofanya ni kutengeneza pesa tu.
Ya, ni kweli lakini
Hapo unakuwa umechangamsha akili kivipi sasa?
yani nilichosemea mimi kwamba ukizeeka na akili inazeeka.
Ah.
Tuache bwana Doni.
Ndio nilichosemea mimi kwamba akili hauwezi kaandika mistari ambayo inaweza
Ukizeeka na akili inazeeka. Sio kwamba utu uzima dawa, ujana ugonjwa, utu uzima dawa. Kwa hiyo ukizeeka unakuwa una mambo mengi, yani kama
Kuna
Material yanazidi.
material yanazidi.
ya, ni, ya, hamna kitu kama hicho.
Busara inazidi. Ya kweli. Ndio maana anasema ujana maji ya moto,
Hamna kitu kama hicho.
Kabisa.
ugonjwa, ujana ugonjwa, alafu uzee, utu uzima dawa. Kwa hiyo ukiwa mtu mzima kuna
Hamna.
Kabisa.
Hamna, mi nachoona kwamba ukiwa kijana akili na
faida. Hivi Doni, ubishi unakusaidia nini?
Huyu anaitwa Doni Flavour.
Nitakupeleka shule, nitakurudisha chuo sasa hivi.
Wazazi wako wanakubaliana na hiyo hali?
ya mama yangu anakubali, ananisupport kwa sababu ameona uwezo wangu pia toka mdogo ameniona nikiwa naimba imba. Kwa hiyo ananisupport, anajua nini nafanya kwa sababu nimefanya muziki na bado nipo shule na nimefanikiwa. Kwa hiyo yani ni lazima tu akusupport mzazi. Hamna mzazi ambaye hapendi vitu vizuri.
Ushavuta bangi?
Sijawahi vuta bangi.
Ushakunywa pombe?
Hapo kachekelea, kachekelea.
Ushavuta sigara? Na kwa nini
Hamna, hamna.
Sigara kakataa.
unapuuzia masomo, unaendekeza mademu kwa nini?
Mimi siendi kwenye mademu.
Kakataa na hiyo.
Umekataa.
Ukifika wakati.
Ila kwenye pombe kachekelea.
Hauna ratiba ya kuendelea kuchonga kiduku, kutoboa masikio, tuahidi.
Vyote kavigomea hivyo.
Umegoma.
Vyote sifanyi.
Kwa hiyo kila siku tutakuona hivi hivi, hata kama ukibadilika, lakini muonekano wako still utaendelea kubaki hivi hivi, hakuna mahereni, hakuna manini manini manini.
Ya. Ya. Hamna kitu kama hicho.
Kifuatacho nini kwa Don Flavour kwa mashabiki na wapenzi wako?
Mimi nachoona kwamba kwanza, cha kwanza naomba mashabiki zangu wanisapoti, wanipokee Don Flavour, Tanzania wote wanisapoti muziki mzuri. Umeona? Ndio cha kwanza nachoomba ili nitoke hatua fulani niweze kufika hatua fulani. Alafu kingine ni kwamba kuna ngoma nimeiandaa inakuja soon hapa. Ya, nitawafanyia surprise ila mjue tu kuna ngoma inakuja soon. Kwa naomba azidi kunisupport ili nifike hatua fulani kubwa kubwa kidogo. Yeah.
Kwa mtu ambaye amemsikia Don Flavour kwa mara ya kwanza, pengine anatamani sasa kukujua zaidi kwenye mitandao ya kijamii, maana mara nyingi sana wasanii mnakuwa mna mambo yenu kule Instagram.
Yeah, yeah.
Insta akitaka kukutafuta anakupataje ili aweze kuona kile ambacho
Yeah. Ya, katika mitandao ya kijamii Instagram natumia Doni_Flavor, pia katika Facebook natumia Don Flavour, pia katika Twitter natumia Don Flavour.
yeah.
Ya, kwa zaidi unaweza ukaenda ukurasa wa Boskidi. Ya, kuna blaza wangu pale. Unaweza so bosi wangu ni blaza yangu tu.
Boss Kidi ndo bosi wako?
Ni blaza wangu kwa.
Unasimamiwa na nani kazi zako?
Mimi nasapotiwa tu na bro wangu. Ikifika wakati wa kusimamiwa nitasimamiwa.
Mtu akijitokeza kwamba sasa hivi anataka kuwa meneja, bwana meneja, uko tayari?
Maongezi tu, makubaliano, lakini cha zaidi ni kwamba kama nilivyofanya, nilivyoongea hapa.
Kazi ifanyike.
Haya, asante msikilizaji, tulikuwa na Don Flavour. Huyu ni chipukizi
Ya.
Ndio, anaanza vizuri.
ya, lakini ameanza vizuri sana sana. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukawa naye hapa Kikangoni na wewe upate kumfahamu na kujua mengi mazuri kutoka kwake, na unaweza ukaangalia pia video yake YouTube ipo eh?
Ya, ipo ipo.
Ya, amefanya na mdada mmoja hivi.
Anaitwa Gigi Mane.
Kwa Gigi okay.
Kwanza namshukuru sana pia.
Kwa hiyo najua unasafiria nyota yake, unataka kusafiria nyota yake.
Mungu ambariki popote anaponisikia Don Flavour.
Hasa wewe wakati umempata Gigi, kwa nini hamkuanza kuandaa kama skendo skendo hivi, mara mnabusiana, yani ile kwamba Gigi na Don wanatoka nini, mkatengeneza kiki kwanza,
Kiki.
Mimi
alafu watu wanakuwa na ile hamu ya kujua kwamba kweli.
nachozani hapo kwamba kikubwa mimi na Gigi tulikuwa tumeangalia kwamba tuna focus kufanya kitu kizuri. Sio kwamba kiki tu ndo ambazo zinaweza zikakufanya utoke. Sio kwamba kiki tu.
Kikubwa kazi.
Kikubwa tu ukifanya kazi nzuri unaweza kufika hatua kubwa. Ya, hicho kitu sio kizuri kwanza.
Okay. Hivi ni kwa nini wasanii wengi sana hasa wakubwa wakubwa hawa wakitaka kutoa wimbo lazima wanakuwa wanatafuta kiki, wanatafuta skendo skendo, hata kama ni za uongo za kutengeneza nini, ili mradi tu wawe wanatajwa tajwa, wanazungumzwa, alafu baadaye wanakuwa wanaachia.
Sijajua kwa upande wao, ila tufanye kazi. Kwa saizi yani tufanye kazi. Naona kama kiki sio kwamba kiki ndo inamfanya mtu anyanyuke, ila kitu kizuri fanya kazi tu.
Don, umeongea vizuri, mrushe mama yako sasa hivi pale aweze kujua kabisa kwamba uko ndani ya RadioOne katika Yaliyomoyamo.
Hehe.
Mpe tano za mbali, mpe tano brother ambaye anakusimamia kazi zako ya.
Ya kwanza sharp za kwanza namshukuru Mwenyezi. Ya pili ya namshukuru
Mwenyezi kapewa shout fresh.
Na Mwenyezi kaipokea.
cha kwanza namshukuru Mungu kwanza, afu ndo nitoe sharp kwanza.
Okay.
Ya namshukuru Mungu kwa kufika hii hatua. Pia naanza kutoa sharp kwa watu wangu wa nguvu. Kwanza sharp ya kwanza kwa blaza yangu Kidi, sharp ya pili kwa mama yangu, sharp ya tatu kwa homeboy home sweet Mbeya City, sharp ya nne kwa Watanzania wote wanaonisupport.
Kwa kweli asante Don.
Ya, pia sharp ya mwisho nenda nikaitoa kwa nyinyi mlionipokea hapa.
Sharafu hiyo pepe.
Nashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki kwa sehemu mliponisaidia.
Atubariki na tupate mahela mengi, sema
Amen.
Ya, mpate mea mengi.
hivyo tuitikie amina kubwa.